Imeelezwa kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kujua jinsi ya kutoa huduma katika maeneo mbalimbali ikiwemo kazini na hata katika ngazi za familia ili kuwa na taifa bora. Zenith Learning Center ni kituo kinachotoa taaluma mbalimbali ikiwemo customer service au huduma kwa wateja. Na hapa mkuu wa chuo hicho Mundhir Nasor Karim anaelezea lengo hasa la kutoa elimu hii hasa kwa vijana.
Kwa kweli ndani ya programu zetu hizi za muda mrefu ikiwemo air ticketing na nyinginezo, huwa tuna program za kuwapa mafunzo hayo wanafunzi wetu ambao wanapitia ndani ya Zenith Learning Center. Kwa hiyo zimo in program, customer service, working ethic na nyinginezo. Lakini tumeona haitoshi, bado tuna changamoto katika jamii zetu, bado tuna changamoto kitaifa na katika watu ambao wako maofisini hawajapitia katika mafunzo haya. Ndipo tukaona tuanzishe mafunzo haya kwa kushirikiana na vyuo wenzetu na vile vile kutoa general. Huwa tunatoa matangazo kila baada ya muda maalum ili wale ambao wanahitaji mafunzo kama haya kwa lengo la kukuza taifa letu, basi elimu hii tuitoe kwa wote. Wajibu wetu kama walimu si kuwapa taaluma wanafunzi wetu peke yake, ni hata wanafunzi ambao wa nje ya Zenith. Lengo ni kukuza taaluma hii katika taifa, kitaifa.
Je, kuna umuhimu gani elimu hii ikatolewa kwenye familia? Mkuu wa chuo hicho anaendelea kufafanua zaidi.
Kama hii kui-practice ama kuwa nayo hata katika familia. Kama nilivyoingia kusema mwanzo, customer service ni tabia iliyokuwa njema. Umtreat ama umhudumie mteja wako kama unavyotaka wewe kuhudumiwa. Kwa hiyo ndani yake utakuta vitu vingi: kushukuru, kusema asante, kumpa mtu kitu ambacho kitamfanya awe satisfy, aridhike. Mimi akija mgeni nyumbani, nitahitaji mwanangu ampokee vipi yule mteja ili yule mgeni ili aweze kuridhika. Ndo haya mafunzo ambayo tunayatoa. Miongoni mwa wajibu mkubwa wa mtoa huduma ni kutoa huduma ili yule ambaye anampa huduma aridhike kwa kiwango cha juu bila kuwa na doubting yoyote. Kwa hiyo tunapo practice katika familia, basi ni jambo zuri na inahitajika ili yoyote anayekuja hata katika ngazi ya kifamilia asiwe na wasiwasi. Anajua mwanangu akija mteja, akija mgeni atampokea vizuri, atamsalimia, atamkaribisha akae. Kwa hiyo hizo ni nidhamu ambazo tunatakiwa tuzipractice katika familia, katika makazi yetu na sehemu zote in general.
Licha ya kuwa na mafanikio, lakini bado kuna changamoto kadhaa zinazowakabili katika utoaji wa taaluma, ikiwemo wakuu wa taasisi kutokuwa tayari kuwasomesha wafanyakazi wao pamoja na wanafunzi kutopata taaluma na badala yake kufuata vyeti tu ili kupeleka sehemu zinazotakiwa kwa ajili ya kufanya kazi.
Ambao moja miongoni mwa malengo ya utoaji wa mafunzo haya ni kuwalenga watu ambao wanafanya kazi either serikalini ama private. Kwa hiyo changamoto tunayopata tunapotoa tangazo, walengwa hawafiki, na research ndogo tulioifanya tumegundua kuwa hawapati sponsorship ama kulipiwa na taasisi zao. Kwa hiyo unaweza ukajikuta tunabaki na wanafunzi tu. Hilo la kwanza. Lakini miongoni mwa changamoto pia, wazazi huwa wanasomesha wanafunzi wao ama kuwalipia ada ya kozi husika. Kwa hiyo tunapotoa nafasi ya mafunzo kama haya, utakuta wazazi wagumu kuwalipia wanafunzi. Mwanafunzi anakuja analia, anataka kujoin, lakini ile fee ndogo ambayo sisi tunaichangia 25,000, 35,000 wanashindwa. Kwa hiyo tunabaki kupata na changamoto, hujui wasaidie, hujui waache. Kwa hiyo tunapendelea kupata ushirikiano zaidi kwa wazazi, lakini vile vile wakuu wa taasisi husika waweze kushiriki mafunzo haya. Lakini pia kuna changamoto nyingine. Kuna kipindi tunapotoa nafasi kama hizi, linakuja wimbi la wafanyakazi. Kwa nini? Inawezekana ikawa inatakiwa requirement ya ile sehemu ambayo ameenda kuomba kazi. Mtu anakuja hapa anakuja asubuhi kuandikisha jina, akalipia, lengo apate cheti, si taaluma. Kwa hiyo tunabaki kuvizuia, hatuwezi kumpa mtu cheti ambao hajapata taaluma.
Tumezungumza na baadhi ya washiriki waliofika katika mafunzo haya ya siku mbili, na hapa wanaelezea walivyonufaika kwao katika mafunzo haya na vipi wataenda kuyafanyia kazi.
Mafunzo haya yatanisaidia kwa jinsi gani nitawapokea wateja wangu na jinsi gani naweza nikahandle changamoto zao kwa namna moja ama nyingine.
Haya yana umuhimu na tena umuhimu sana, kwa sababu nina deal Na wateja. Kwa hiyo lazima niweze kujua ni mbinu gani za kuweza kuongea na watu tofauti tofauti.
Tatizo ni kubwa la kukosa elimu ya customer care, kwa sababu tunaona sehemu nyingi tukienda wanafunzi au watu wanahudumiwa kwa njia ambayo hairidhishi, kitu ambacho kinasababisha ile huduma inaonekana si ya muhimu sana. Tumeona hata dukani, tumeona hata centers mbalimbali ukienda wahudumu wake si wahudumu wazuri sana, na tunawashauri waje kupata mafunzo haya kwa sababu bado yanaendelea. Tunawashauri waje kupata mafunzo haya ili waweze kutoa huduma kwa usahihi zaidi.
Mafunzo haya ya siku mbili yameandaliwa na Venice Learning Center kwa kushirikiana na Chuo cha Maendeleo na Mafunzo ya Amali Dunga, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safuria Mozal Trading Enterprises.